Umepoteza pia muda mwingi sana kwa sababu zile vibes zote zinakuwa zinaelekea ukingoni, lakini we still killing time like nobody's business kupitia East Africa Radio, Facebook ambayo ni www.facebook.com, bila kusahau pia TV yako right on screen right now. Yes, tunakuweka sawa ili weekend yako iweze kuwa njema. DJ Summer is on the deck, alafu kama boy Bill Sepenga.
Yeah man.
Yeah, oh, anasema oh, wewe watu wengi sasa watakuwa kama sasa hivi wanakukimbia.
Yeah. Yeah. Ah, watajijua bwana, acha tufanye kazi bwana, kila mtu ashike lake.
Naam, okay. Lakini pia studio time hapa design, kama kuna kitu kipya kinakuwa soon kita hit screen zako, soon kita hit TV yako, ni Gonga Ulimbo, right?
Wagonga Ulimbo.
Wagonga Ulimbo. Kuna mtu tulikuwa tunabishana nini maana ya ulimbo?
Ulimbo ni ukichukulia kiujumla, wagonga ulimbo ni watega ndege. Ulimbo ni nani fulani ambayo inachanganywa, alafu wanaikea ndege, alafu ndege wananasa.
Watega ndege. Oh, wana okay.
Ndege wananasa. Ni watu fulani wa chini kabisa, maisha yao ya chini, mara nyingi ndio wanapenda kufanya miche zile pale.
Naam.
Wale ndio wagonga ulimbo original, kusema wagonga ulimbo.
Tuanze introductions pamoja na majina ya characters mule ndani kama nani hapa.
Mimi jina langu naitwa Nosta Stanislaus, lakini kwenye wagonga ulimbo najulikana kama Kadudu.
Kadudu. Hai, hapo.
Yep. Jina langu naitwa Yusuf Shimba, lakini kwenye Wagonga Ulimbo nacheza kama Jeba.
Okay.
Yes.
Bwana, ngumi yangu nzito sana ujue, hapo wenzetu.
Yes.
Eh? Mimi jina langu ni Nicholas Ngoda.
Yes.
Kwenye Wagonga Ulimbo nimeplay part kama Uncle Morgan.
Okay.
Yeah.
Kuna tamthilia nyingi sana zinakuwa zinakwenda hewani, zinaonekana kila siku. Gonga Ulimbo ina utofauti gani na hizo zingine zote ambazo tushaziona pia?
Wagonga Ulimbo ina utofauti mkubwa sana sana na tamthilia zote ambazo zilishawahi kuonekana.
Yes.
Kwanza kuanzia characters ambao wamecheza mule, uhusika wa msanii mmoja mmoja ni tofauti kabisa na tamthilia zote ambazo zilishawahi kuonekana. Lakini pia story jinsi ilivyo ya Wagonga Ulimbo. Story yetu tumeitengeneza kitofauti sana pia na story zingine zote ambazo tumezizoea kwenye tamthilia zingine za kawaida. Hiyo ndio tofauti kubwa sana kati ya Wagonga Ulimbo na tamthilia zingine. Lakini pia ubora, quality, picha jinsi zilivyotengenezwa kwa ubora mkubwa, sauti, uchezaji wa msanii mmoja mmoja, kila kitu ni tofauti na tamthilia zingine.
Yeah. Wewe ni director pia, ni editor pia, mwigizaji pia, ina maana Bongo Flava ilikuwa ingizi hela nyingi sana. Mpaka tumeamua sasa hivi tumwe huku, vipi Bongo Flava watoe hela?
Ni kweli ni director, mwigizaji pia, lakini huku ndo nilikotokea mimi. Huku kwenye udirector kuna nifataga kwenyewe tu, kuna nilazimisha bwana, hebu wewe fanya ngoma hii, fanya hivi, lakini chimbuko langu mimi ni huku na ndo asili yangu. Natoka mimi naanza, mimi nilikuwa ni mwigizaji.
Okay.
Yeah.
Bwana, kuna watu ambao wanasema character yako wewe ikianza Gonga Ulimbo ndio itakuwa ni character ambayo ni interesting sana. Na pia tunapendeka kumuona yule yule tunapomuona kwenye tamthilia, tumuone pia mtaani yuko vile vile. Vipi na kuia ugumu wote?
No, upande wangu ni ugumu kwa sababu kwanza moja ya karata ambayo nimeamua kuitengeneza ipo kikazi. Ukija katika maisha yangu ya kawaida unakutana na mtu mwingine tofauti kabisa. That's why huwa napenda kufanya hivyo. Nikiwa kwenye kazi nakuwa ni mtu mwingine, na nikiwa kawaida nakuwa ni mtu mwingine.
Ni mtu aina gani yuko kwenye ile scene sasa?
Okay, kwenye Wagonga Ulimbo ukikutana na Jeba ni mtu fulani machachari sana. Muongeaji sana, anatenda sana vitu fulani hivi, afu ni mkorofi. Yani hata katika kundi lao sometime anakuwa anawazingua washikaji kinyama, lakini akikaa kiskuti anaona ile kumbe nimezingua mwenyewe, anajirudi sometime anakuwa fresh yani.
Okay.
Yap.
Ni ujumbe upi ambao Wagonga Ulimbo inaufikisha kwa jamii? Yes, mtu akiangalia hata leo ajue kabisa kuna kitu nitajifunza nikiangalia hii tamthilia.
Wagonga Ulimbo kuna ujumbe unaozungumzia, unajua sisi tunaakisi maisha ya uswahilini, maisha ya mtaani watu wanavyoishi. Tumeakisi watu wauni wanavyoishi.
Yes.
Tumeakisi watu wanavyohasa kutafuta pesa kwa njia yoyote ile. Kwa umo ujumbe utakaoupata ni kwamba vile vitu tunavyovifanya mwisho wa siku vinakuja vinatugeuka sisi wenyewe na vinatuingiza katika mazingira mabaya sana. That's why tukatengeneza kitu kama hicho. Ukiangalia kwa mtazamo wa haraka utasema hawa jamani waoni, lakini no. Baadaye ukija ukicheki utaona yes, kumbe kuna watu wanaishi hivyo. Kuna maisha haya watu hawajayaona. Umeona?
True that, true that.
Na kuna watu wanaishi hivyo uswahilini huko hawajawahi kuonekana. Sisi tumejaribu kwenda kuwafuata, tukaresearch, tukawaona, tukaamua kuwaleta mbele ya Watanzania waweze kuona jinsi ilivyo.
Oa, nipe flavor kidogo. Yani mimi najua hii anytime anywhere, hata mtu akikuamsha bwana, gonga simu yako hapo fast script ushasoma unaweza.
Yeah.
Hapa hapa tucheze kidogo.
Yes.
Hapa hapa.
Oya mwanangu Jebo, unazingua bwana, acha mambo hayo au vipi? Uso mchongo tuwe kubaliana, tumepanga dili vizuri, tufike on time. Unafika unazingua, unasepa, maana yake nini sasa?
What are you talking about? Huh? Mimi nacheki nyumba tatu napanga michongo namna gani afu nziko? Huh? Unataka mnifanye nini? Huh?
Sikiliza mwanangu, hatukukubaliana hivi, hatujakubaliana. Kwani mbona tumechelewa? Kwani tumechelewa kwenye dili? Kwani tumechelewa? Alafu kwani tufike kwenye dili unachukua bastola, unatumia bastola kwa nini? Kwani utumie bastola?
You shut up man. Kwani tunabeba gani? Huh? Tunacheki gani? Mlinzi anazingua nifanye nini? Huh? Nampiga bullet. Nimchelewesha nini? Nacheki moja mbili tatu mtu ananizingua na anataka uzembe. Nampiga bullet. Ah.
Oya, haya ndio ambayo tuyatarajia mengi sana.
Yap yap.
Ni tarehe ngapi by the way na inaruka wapi na siku gani?
Yeah. Wagonga Ulimbo itaruka East Africa Television, tinga namba 1 la vijana.
Yes.
Toka tamthilia tunaifanya, kila mtu ambaye alikuwa anachungulia anasema ya hii bwana, hii inatakiwa East Africa hii wazee.
Yes.
Tinga namba 1 la vijana itaanza kuruka siku ya Jumapili, muda itakuwa ni saa 12:30 jioni.
12:30 jioni.
Yeah.
Jumapili hii hapa ina maana.
Jumapili hii tunaanza Jumapili ya tarehe 8.
Tarehe 8. Ai ai ai, oi. Unakosaje kwa mfano? Tune in uncle.
Naam, naam.
Uncle ni karakta gani kwenye Wagonga Ulimbo?
Mimi kama unavyonifahamu karakta yangu mara nyingi inaonekana kama ni si unajua na baby face nini. Humu nimecheza kama mtu mzima na nimeonekana kama Mission Town fulani hivi, kama imenichora kama napenda pesa hivi.
Yes.
Kwa hiyo kwenye kupenda pesa kwangu nikajikuta kwenye mtego. Nilipewa kazi.
Yes.
Sasa kwenye ile kazi nikaambiwa nitafute ili pesa itoke, nitafute binti mzuri ndio nipewe hizo pesa. Na yule binti ni aende kwenye moja familia moja ya ki royalty family zile ambayo kulikuwa kuna mgogoro.
Yes.
Kwa hiyo nitafute binti mzuri mrembo nimpeleke pale pesa zitoke.
Naam.
Sasa nilipompeleka, mwisho wa siku binti kanogewa na mapenzi, nikakosa
Okay. Ukakosa mpunga.
mke, mpunga akaupata yeye binti.
Wewe ukakosa mke. Shughuli kama imeisha. Ah, Bili.
Oi.
Njoo ndani bro, njoo ndani.
Sawa mzee wangu.
Na yeye tujue na yeye inawezekana pia ikawa ni mwigizaji mzuri sana.
Ah, mimi tena mkali hizi kazi.
Sababu tukikutana na yeye batani bwana. Da. Nakaga so Bili huyu ujue.
Sasa karakta sasa zilivyopatikana sasa.
Yes.
Mimi nakumbuka tumekaa tunafikiria hapa anatakiwa afiti acheze mtu fulani vitapeli tapeli hivi.
Ah.
Nani atacheza hapa? Moja kwa moja wakati akili zetu zina click, kila mtu anafikiria acheze Uncle Morgan. Kwa hiyo mzee mwanangu ametoka mbali sana mpaka kufika kwenye Wagonga Ulimbo, alafu alivyocheza akafiti ile ile.
Ah. Akafake exactly.
Ya kila mtu na uhusika wake. Kitu ambacho tunajivunia kwenye Wagonga Ulimbo ni kwamba kila aliyepata nafasi kucheza kwenye Wagonga Ulimbo ameitendea haki ile nafasi yake.
Oh. True. Oya, usikose Jumapili ya tarehe 8 saa 12 jioni ndo episode ya kwanza kabisa itaonekana kupitia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana. Sema lile dude letu silipo, unajua nimeliomba muda mrefu sana. Bwana, asanteni kwa kuja sana, mmetisha kinoma noma.
Hapa
Yeah. Labda mimi nimalizie kidogo niwaambia kwamba kitu kizuri ni kuanza pamoja. Tuanze pamoja Wagonga Ulimbo kuanzia Jumapili saa 12:30. Ukipitwa bwana utabaki kujilaumu kwa sababu unajua uondo wa Wagonga Ulimbo uko vipi. Tuanze pamoja alafu hutotamani kukosa hata siku moja kuitazama Wagonga Ulimbo.
True that.
ukikosa umeferi sana.
Yeah, itakuwa ni kila Jumapili saa 12:30.
Oya, Bili, tunaenda hivi au?
Oi.
Asanteni. Oya.
Yeah.
Sasa nigusie lile goma la Nedy Music na nini kama bonge la goma.